Karibu sana siku ya leo, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo karibu sana tuweze kumfahamu bundi. Mimi na uhakika wewe unamfahamu sana bundi. Hata ukimuona haumpendi. Ukimuona unatamani umbonde. Sijui shida ni nini wa Afrika. Na sio wa Afrika peke yake, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukienda huko Komoro na duniani kote, bundi amekuwa na sifa ambazo sio sifa za kupendeza. Hivi unadhani hii asili ya huyu bundi na habari nyingi za kishirikina na habari nyingi zisizovutia katika jamii zilitoka wapi? Karibu sana siku ya leo nikusimulie mengi sana kuhusu bundi ambayo pia yatakufungua na kukuacha mdomo wazi. Kama bado haujasubscribe, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Mimi nikikuuliza nani hamfahamu bundi, utasema mimi namfahamu, na asilimia kubwa wengi tunamfahamu. Na je, vipi kuhusiana na story na zile hadithi za utotoni? Unazikumbuka eh? Utaniambia katika comment story gani ama hadithi gani ambayo unaikumbuka kuhusiana na bundi. Wengi sana tunamfahamu bundi. Historia nyingi sana tuliambiwa kipindi cha utotoni huko. Masimulizi mengi sana tuliyasikia, masimulizi mengi sana tuliweza kurithishwa. Bundi, na kuna watu mpaka leo hii wanaamini kwamba bundi ni mchawi. Na leo ninavyokuambia, bundi hawana urafiki na binadamu. Watu wengi hawapendi sana mlio wa bundi. Kumbuka ni mara ngapi huko kijijini kwenu ulikuwa unatoka umeshika kijinga cha moto unakivugumisha ama unakirusha juu ya nyumba yenu pale ambapo ulisikia sauti ya bundi. Wewe ulikuwa ni mpumbavu, ungechoma nyumba bure. Aisee, karibu sana siku ya leo, wacha tumchambue kiundani zaidi bundi, nikusimulie mengi ambayo hauyafahamu kumuhusu huyu bundi. Bundi ni ndege ambao wanapatikana katika mabara yote duniani isipokuwa bara la Antarctica na baadhi ya visiwa vichache hapa duniani. Bundi ni ndege mwenye mambo mengi sana ya kuvutia, kubwa zaidi ikiwa ni kuhusishwa kwake na mambo ya ushirikina. Karibu sehemu nyingi duniani wamekuwa wakiwa na imani hiyo. Lakini si hivyo tu, pia maumbile yake yana sifa nyingi sana za kushangaza. Macho ya bundi, kutokana na kuwa wamebobea kufanya shughuli zao usiku, wamekuwa na macho yanayowasaidia kuweza kufanya shughuli zao za usiku nyakati zote. Kwanza, bundi jicho lake si la duara kama viumbe wengi, mfano binadamu, wanyama na hata jamii nyingi za ndege. Macho yetu ni macho ya duara, yaani ni macho kama goroli hivi, ila bundi jicho lake sio la duara, liko kama muundo wa bomba hivi. Sasa duara ambalo unaliona katika jicho la bundi ukiwa unamtazama, ukirudi nyuma hadi ndani ya fuvu lake la kichwa, ni muundo kama wa bomba tu, sio kama jicho la binadamu, sio kama jicho la baadhi ya ndege wengi lilivyo. Pia macho ya bundi ni makubwa sana kwa size, na hii ndiyo mbinu pekee inayomfanya aweze kuhimili mawindo na aweze kuwa mwindaji mzuri sana nyakati za usiku, hasa sehemu zenye giza ama sehemu zenye mwanga hafifu. Macho hayo yanamwezesha kuona vizuri sana nyakati za usiku ama gizani na kukamata chakula kiurahisi sana. Muundo huo wa macho yake umemletea tatizo jingine ambalo kwa wengi katika sisi limetufanya kuzidi kumchukia sana. Macho yake ya muundo wa bomba yamemfanya bundi ashindwe kuwa anazungusha macho yake kama ambavyo tunavyofanya sisi. Hivyo bundi kila anapotaka kuona pembeni ni lazima azungushe shingo yake na kugeuza kichwa chake chote ili aone pembeni kuna nini. Bundi ana uwezo wa kuzungusha shingo yake katika nyuzi 270, kwa maana anaweza kugeuza kichwa chake kutoka mbele kikaja bawa la kulia, akazungusha hadi nyuma, alafu kikaja tena bawa la kushoto. Yaani wewe binadamu uzungushe shingo kutoka mbele ipite bega la kulia, igeuke nyuma, halafu irudi bega la kushoto. Unaweza kujaribu hivyo kama unaweza, shauri yako. Kama na mfano huo haujauelewa, nyuzi 270 na kuwaje? Si ulikuwa unaruka madirisha kipindi cha hesabu, unakimbia shuleni? Anyway, sasa si hivyo tu, bundi ana uwezo wa kugeuza shingo yake nyuzi 90 kuangalia juu au chini. Lakini pia mlio wa bundi ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavichukia sana Pindi ambapo bundi atatoa mlio wake nyakati za usiku, wengi wanahusisha mlio wa bundi na mkosi ama mikosi, lakini bahati mbaya ni kwamba hatufahamu na hatujui maana ya mlio wa bundi pale ambapo anakuwa analia ama mlio wa bundi unapotoka. Sawa, hiyo milio kwa kila mnyama ni namna ya mawasiliano, hapo usikatae, na hivyo ndivyo uhalisia ulivyo. Ng'ombe akifanya moo, ng'ombe wenzake wanamuelewa. Kwa hiyo wanyama, ndege wanawasiliana kwa hizo sauti. Hivyo mlio wa bundi ni namna ya mawasiliano baina yao wenyewe, na ambayo huwa inakuwa na ujumbe tofauti kutegemea na ataliaje. Mfano wenyewe wakilia wanaelewana. Mlio unaotolewa na dume unaweza kuwa ni mlio wa kutongoza jike inapofika kipindi cha dume akiwa yupo hot ama anatamani penzi la mwenza wake. Historia nimesoma zipo nyingi sana kumhusu bundi, lakini moja kati ya story wacha nikusimulie leo, inawezekana ikakusaidia hata kesho huko ukimwona bundi ukasema hakika bundi ana mambo mengi sana ya kustajabisha. Tukirejea katika nadharia za historia mbalimbali na hadithi na masimulizi mengi ambayo tumewahi kuyapokea, wacha nikukumbushe moja kati ya kitu cha kipekee ambacho inawezekana haujawahi kukifahamu. Bundi ni ndege ambaye mishe zake sana anazifanya nyakati za usiku, yaani naweza nikasema nocturnal, yaani viumbe wote ambao maisha yao wanayaendesha hasa nyakati za usiku. Moja kati ya tafiti ambayo nimewahi kuisoma ni kwamba bundi ana uwezo mkubwa sana wa kunusa mizoga, ama bundi ana uwezo mkubwa sana wa kunusa kitu ambacho kimekufa ama kitu ambacho kinakaribia kufariki. Sasa babu zetu zamani walikuwa wanatuambia kwamba endapokuwa utamsikia bundi akilia juu ya nyumba yako, kama nyumba ya jirani kuna mgonjwa ama kuna mtu anaumwa sana, jua basi bundi anaashiria kwamba huyo mtu inawezekana muda wowote akaondoka. Kwa sababu wazee wanakuambia kwamba binadamu akiwa anakaribia kufariki kuna harufu ambayo anakuwa anaitoa. Kwa hiyo bundi pekee ndio anaifahamu hiyo harufu. Kwa hiyo ukisikia bundi analia juu ya paa alafu ndani mnauguza, inawezekana kwa asilimia kubwa sana akawa anaisikia ile harufu ambayo inakaribia kuwa harufu ya ufu kabisa ama umauti kabisa. Kwa hiyo wazee wanasema bundi akipiga kelele ama akitoa mlio juu ya bati ama juu ya paa, mkiwa mnauguza, anatoa taarifa kwamba nyie huyo wa kusafirisha, sio wa kumpa panado tena. Sasa hizo ni nadharia na historia mbalimbali ambazo zipo katika historia za mababu zetu na katika historia ambazo zipo hapa katika tafsiri ya ulimwengu huu ama dunia hii. Karibu sana siku ya leo, mimi nikukaribishe kiuzuri zaidi. Mimi naitwa Bongo Star na hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu Tanzania, utakutana na mabundi mengi ambayo hata yakikuona yana uwezo wa kutabasamu na kukwambia mambo James. Ebana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tukutane tena hapo kesho katika historia zingine na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa kinara wa kuweza kukusimulia.